Niingie na wewe ndio ni mwambingu akanya wasa wana wewe. Asanteni sana, tunaweza keti. Thank you very much. Asanteni sana. Kwanza, ndugu wananchi wa hapa Mount Elgon, wananchi wa Cheptais, watu wa Bungoma, mimi kwanza nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu, ametupatia nafasi na kibali. Leo tumefika hapa Mlima Elgon kwa ibada hii ya muhimu, ibada interdenominational, ibada broad based. Sisi wote tuungane tumshukuru Mungu katika mwaka huu mpya, na niungane na wale wamesema Happy New Year. Asanteni sana. Pia nataka niwashukuru sana watu wa hapa mlima huu na watu wa Bungoma kwa sababu ya imani yenu, maombi yenu, usaidizi wenu na kura zenu, ili tuweze kuunda hii serikali ya Kenya na tuitumie hii serikali kupanga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Nawashukuru sana kwa sababu wakati tulipangana mambo ya uchaguzi, hawa ndugu wawili, Mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi na ndugu Moses Wetangula, waliamua kuungana na mimi tuunde hii serikali. Wakati walifanya hivyo, ilikuwa ni wakati mgumu sana, na wengi waliwaambia nyinyi ni watu wa kupotea njia, hakuna vile pale kunaweza kupatikana ushindi. Lakini Mungu ni nani? Tulipata watu wa sehemu hii, nyinyi ni watu mko na akili sana, mnasoma barua kama haijatoka ndani ya bahasha. Muliona ya kwamba uchaguzi wa Kenya utakwenda upande gani. Nataka nimshukuru tena kwa sababu tumekubaliana ya kwamba tunataka tuungane kama taifa na migawanyiko, ukabila haitaendelea katika taifa letu la Kenya. Tunataka siasa ya kuunganisha Wakenya na destiny moja kama watu wa Kenya. Na ndio nikasema hata mbali na pale tulikuwa tumeungana na tumeunda serikali, sio kwa manufaa ya ubinafsi, sio kwa manufaa ya siasa, sio kwa manufaa ya viongozi, kwa manufaa ya transformation, maendeleo na haki ya Wakenya wote. Pia na wao tuungane, ndio tuweze kuharakisha kazi ya kubadilisha Kenya, kazi ya kuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele kwa kasi, ndio tuweze kutembea pamoja. Na ndio sababu hiyo tena naona rafiki yangu Musalia Mudavadi vile alisoma bahasha ikiwa ndani, barua ikiwa ndani ya bahasha, amesoma tena, na tumeunganisha chama ya ANC na chama ya UDA. Sasa hizi ni chama kimoja, kwa sababu that is the spirit of unity. And as Musalia has said, we are not uniting either as parties or even under the broad-based arrangement against other Kenyans or against any region or against any community or against any person. We are uniting with all Kenyans because in unity there is strength. In fact, God commands us that where there is unity, God commands a blessing. If we truly want our nation to be blessed, we must avoid mambo ya chuki, mambo ya migawanyiko, ubaguzi wa ukabila na mambo yale mengine yote. Na mimi nataka niwahakikishie kazi yangu kama rais wa Kenya ni kuhamasisha, kuwaunganisha Wakenya wote, tutembee tukiwa pamoja. And I want to give assurance to all Kenyans There is no community that is going to be isolated. There is no region that is going to be isolated. There is no county that is going to be left behind. There is no religion that is going to be left behind. We are going to move together as one people, one nation with a common destiny. Na sote tuungane ndio tuweze kukamilisha ile mipango yote ambayo itabadilisha Kenya iwe na mahali sisi zote tunaweza kujivunia kuishi na kukaa na kuinua na kulea familia zetu. So watu wa Mount Elgon, mimi nimefurahi sana kufika hapa Cheptais. Nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Na mumenieleza mambo mengi ya vile mnataka tushirikiane na tufanye kazi kwa pamoja. Nimesikia vile viongozi wetu wameongea hapa kuhusu maendeleo ya sehemu hii, miradi ya sehemu hii, vile mungependa miradi haya yashughulikiwe na serikali. Mimi nataka niwahakikishie hiyo mambo yote nimeyanakili vizuri. Kwanza mimi nataka niseme kwa mambo ya shule. Nimeona shule yetu hapa ya Cheptais na nimeambiwa kuna mashule mengine. So hii shule ambayo tumeona pale nitawapangia pesa ya kuikamilisha. Lakini mbali na kupanga pesa ya kuikamilisha, watoto wetu wa Cheptais, watoto wetu wa taifa lote la Kenya ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa sisi kama wazazi na sisi kama taifa. Our children are a blessing from God. Na hawa watoto wetu tumepatiwa na Mungu. Ni jukumu letu kama wazazi, kama viongozi, kama serikali, kama jamii kuwatunza, kuwalinda na kuwapangia mambo mazuri. Na ndio sababu hiyo kazi yangu ya kwanza wakati nilichaguliwa kama rais, niliweka jopo maalum ya kupanga mambo ya elimu ya watoto wetu. Na kutokana na jopo hiyo tumeweka taratibu mzuri ya masomo ya watoto wetu, because it is our responsibility to make sure that we have a good plan for the children of our nation. They are a blessing to us and it is our responsibility. Sasa katika hiyo mpango ndio tumeajiri walimu 76,000. Katika hiyo mpango ndio tumejenga madarasa mengine 14,000 in the last one year. Zingine 6,000 ziko katika awamu tofauti tofauti tukizijenga. Tunataka kujaza madarasa 20,000. Ndio sababu tumeweka funding model ambayo inahakikisha universities zetu zinapata pesa ya kutosha. Zile zilikuwa karibu zinafilisika, zile ambazo zilikuwa zimetangazwa zinakuwa bankrupt. Leo hizo universities karibu 23 Kenya, kuna pesa ya kutosha, wameanza kuamka vizuri, hawana tena challenges walikuwa nayo, kwa sababu hawa watoto wetu ni jukumu letu. And as I have said, and I want to say this without fear of any contradiction, and to tell us as parents, us as teachers, us as a nation and leaders, religious organizations, and everybody, that we cannot run away. We cannot abandon our children to their designs. It is our responsibility. Our children, the children of Kenya, is our responsibility. We cannot run away from that responsibility. It is up to us to make sure that they get good education. It is up to us to make sure that they get good mentorship, that they are of good character, and that they stand for the right things, and that we plan for them also to get jobs, to be engaged, to do business, and to thrive and to flourish.
That is how we are going to have the next generation of Kenyans. Kwa hivyo, nawauliza viongozi, tafadhali, na wazazi vile vile, sote sisi tuko na majukumu kwa watoto wetu. Msikubali watoto wetu wapotee. Msikubali hawa watoto wetu tunawapenda. Mwaite majina mnataka, mwaite Gen Z, these are our children. And we are responsible for them because it is our responsibility to make sure that they get good education, they get good mentorship, they are of good character. We plan for them how they are going to get jobs, how they are going to do business, and how they are going to succeed, because their success is the success of our country. Kwa hivyo, nawauliza wote, tuungane, tushirikiane ili tuweze kukuza jamii ya Wakenya ambayo kesho watakuwa na heshima, watakuwa na mpango, watakuwa na ajira. Na ndio sababu vile vile tumeweka mpango mkubwa ya kupanga ajira ya hawa vijana. Tumepanga mambo ya ajira ya hawa vijana. Program yetu ya housing ambayo tunaendesha Kenya mzima, yes, ni kupanga mambo ya housing ili tuwe na decent living kwa Wakenya, lakini zaidi ni kupanga vile hawa vijana watapata ajira. Nikiongea na nyinyi saa hizi, zaidi ya vijana 250,000 Kenya wanafanya kazi katika program ya housing, kwa sababu we want our quantity surveyors, our architects, our artisans, electricians, plumbers, wale wengine wote wajumuike katika hiyo kazi. It is also the reason why mumesikia hapa viongozi wakisema tuko sasa na mambo ya ICT hubs. Nikiongea na nyinyi saa hizi, vijana zaidi ya 120,000 sehemu tofauti tofauti za Kenya, in TVETs, in ICT hubs, ile tumepanga ndio wanafanya kazi ya digital jobs. Almost 120,000 young people are working in that space because we have committed ourselves that we must plan for the young people of our nation to get jobs. Tukiongea na nyinyi saa hizi, huyu Kapondi, tumekubaliana every ward hapa Mount Elgon lazima iwe na ICT hub. Every ward in Kenya, wards 1450, tuwe na vijana pale 100, 200, 300. Tumepanga walimu, tunaingiza internet, tunaingiza electricity, tunaingiza mambo yale mengine ambayo yanahitajika kama kompyuta vile vile, ili tuhakikisha kwamba hawa vijana wetu wote wapate nafasi ya kujisimamia, ya kupata ajira. Nikizungumza na nyinyi sasa, mwaka uliopita vijana 280,000 walipata ajira katika nje ya Kenya, katika ile program yetu ya labor migration. Kwa sababu that is how we are going to provide opportunities for the young people of our nation. Tupange mambo ya housing, wapate ajira. Digital jobs, wapate ajira. Export of migration, labor migration, vijana wapate ajira. Program hii ambayo mmeniuliza hapa ya masoko, na mimi nataka niwatangazie watu wa hapa Cheptais. MCA wenu, mjumbe wenu ameniuliza maneno ya soko ya hapa. Soko ya hapa tulikuwa tumepangia mbeleni soko ya milioni 50. Lakini wakati niliona statistics, ikasemekana Cheptais ni soko kubwa sana. Nikabadilisha ile soko ilikuwa imepangiwa ya milioni 50, sasa tumebadilisha, tunawajengea soko ya milioni 350. Na mkiona Tuesday inayokuja itakuwa kwa gazeti, Na kabla ya mwezi mmoja kuisha, contractor atakuwa amefika hapa. Na sio soko hii peke yake tunajenga. Tunajenga soko Chwele. Hiyo imeanza tayari. Pengine hata nitapitia huko wiki hii. Tunajenga ya milioni 300 pia. Tumejenga soko kubwa pia pale Bungoma Town. Tunajenga soko ingine kule Misikhu. Nimeambia pia wizara wapange soko ya hapa Kipsigon. Huyu speaker, sio speaker, huyu governor wenu amesema alikuwa ametafuta milioni 10 aanzishe hiyo soko, si ndio bwana governor? Sasa mimi nataka nimwambie wacha hiyo soko nikusaidie hiyo, si ndio? Wacha nitatoa milioni 50 nijenge soko kubwa ya kutosha. Alafu wewe hii milioni yako 10 ambaye ni nyingi, tafutia mahali ingine uende upange soko ingine hapo kidogo. Ama namna gani? Si namna hiyo? Na sio soko hizi nimetaja hapa Bungoma, tunajenga soko mpya 15. Kenya mzima tumeweka masoko 200 kufikia sasa, lakini finally tutakuwa na masoko 400. The largest market expansion ever undertaken by any administration in Kenya. Na tunafanya hivyo makusudi. Kwa nini tunafanya hivyo? Why are we building markets in Kenya? We are building markets because agriculture is our mainstay. Tunataka wale wakulima, nyinyi mnazalisha hapa vitunguu, mnazalisha hapa viazi, mnazalisha hapa kahawa, mnazalisha ile yote. Tunataka hiyo mazao yenu tuwe na mpango ya masoko kuhakikisha ya kwamba mazao yenu isiharibike. Na kwa hiyo soko tutakuwa na cold room, tutakuwa na storage, tutakuwa na mali ambapo mnaweza kuweka mazao yenu, ndio mazao yetu ambaye ile tumezalisha na jasho isifike sokoni ikaharibika. Kwa sababu ikiharibika mkulima anapata hasara na taifa tunapata hasara, kwa sababu ile chakula ambayo tulikuwa tumezalisha hatujauza tukapata pesa na hatujakula tukashiba. So that is why we are building markets. Na ya pili, tunajenga hizi soko kwa sababu tunataka kusukuma program ya value addition na agroprocessing. Wiki iliyopita nilienda kuweka sahihi mkataba na nchi ya United Arab Emirates, mahali ambapo tuko na biashara na wao ya bilioni 370. Na tumeenda kuweka hiyo soko kwa sababu tunataka mazao yenu ya hapa. Kule UAE tunauza mazao ya dairy, maziwa, bata, nyama na hivi vitu vingine ya products ya livestock. Huko pia tunauza mazao yetu ya avocado, tunauza kahawa, tunauza chai. So nimeenda kuweka hiyo mkataba ya UAE ili tufungue ama tupanue hiyo soko, wakulima wengi waweze kufikisha mazao yao kule. Na hiyo mazao inaanza hapa nyumbani. Naanza na soko ya Cheptais, tusongeshe County Aggregation Industrial Park hapa Bungoma, tusongeshe Special Economic Zone, tupeleke ng'ambo, pesa mpate kwa mfuko, na sisi tuzalishe uchumi. Tunaelewana jameni? Ndio tumetengeneza soko ya Ulaya, tumetengeneza soko ya UAE, tuko na soko ya Afrika ile inaitwa Continental Free Trade Area. Tumeweka hii soko ya sasa ya UAE, na bado we are discussing other agreements, kwa sababu tunataka tutumie kilimo kuzalisha mali na pia pangia mambo mazuri pale mbeleni. That's whole a program that is going on as I talk to you, kwa sababu tunataka kubadilisha Kenya. Kwa hivyo mimi nataka niwaulize, our young people, they deserve the best from us. Kama wazazi, kama serikali, kama viongozi, tusiwapiganishe watoto wetu. These young people of Kenya, they don't need violence. They don't need confrontation. They want opportunities. They want jobs. They want opportunity to Engage in business. That is what we should be doing as leaders instead of inciting them to violence, to destruction, and many things that will not solve their problem and will not solve the problem of our country. Kwa hivyo mi nawauliza vijana wa Mount Elgon, kuna nafasi pale kwa ICT Hub, kuna nafasi pale kwa soko, kuna nafasi katika mpango yetu ya housing, kuna nafasi katika County Aggregation and Industrial Park, kuna nafasi ya labor migration. Jipange na hizo nafasi, na ndio maisha yako itasonga mbele. That is what we must do. Tunaelewana jameni? Hiyo ndio mpango yetu, na mimi nataka niwahakikishie hiyo mpango kwa mapenzi ya Mungu itafaulu. Musikuwe na wasiwasi na wale ambao wanaongea mambo mengi. Hao wanaongea mambo mengi ni kwa sababu wamekwama na hawana mpango mbadala. They have no alternative plan. Ndio matusi ni nyingi na mambo yale mengine ni nyingi, kwa sababu nikiwauliza leo watuambie mpango yao tofauti na hii yetu, they don't have. Ndio mnasikia tu matusi, oh, sijui nini, tufanye maandamano, sijui tufanye namna gani, lakini Kenya itasonga mbele. You can take that assurance from me. Vile vile mimi nikiwa hapa nataka niwaulize ya kwamba vile mumeongea mambo ya Chepkube hapa. Zamani ilikuwa inasemekana Chepkube soko ya nini? Soko ya magendo. Na ilikuwa soko ya magendo kwa sababu haikuwa na mpango mzuri ya vile mambo itaendelea. Sasa hii Chepkube tutabadilisha ikuwe soko ya biashara, si ndio? Na nimekubaliana na nyinyi tutajenga pale border post. Ndio badala ya magendo tuchukue ushuru tujenge dunia ya Kenya. So I'm going to instruct the Ministry of Interior, tayari nimeambia waziri ajipange, akuja ajenge border post, ndio Chepkube ibadilike kutoka soko ya magendo ikuwe mahali ya kufanya biashara na tusonge mbele. Tumekubaliana? Vile vile nikiwa hapa mumeniambia ya kwamba mambo ya matibabu, na mimi nataka nimshukuru gavana wenu, na nataka mnisikize vizuri watu wa Mount Elgon. Pale nilisema wakati tulikuwa tunafanya uchaguzi, niliwaambia tutakuwa na mpango mpya ambayo itahakikisha ya kwamba kila Mkenya, bila ya kujali kama ako na kazi ama hana kazi, bila ya kujali kama ako na uwezo ama hana uwezo, tutakuwa na bima ya afya, tutakuwa na mpango ya afya ya universal health coverage, ile ambayo serikali ya NARC ilijaribu haikufaulu. Tulijaribu kama Jubilee haikufaulu. Lakini mimi nataka niwahakikishie, under this administration we are making universal health coverage a reality for all Kenyans. Na msikie vizuri, saa hizi nikiongea na nyinyi, ile mpango ya zamani ya NHIF maximum ya watu walikuwa wamesajiliwa ni milioni 12. Lakini in the last 2 months hii mfumo mpya ya universal health coverage sasa tumefikisha watu milioni 17,800,000. Na mimi nataka niwaulize watu wa Bungoma. Unanisikia watu ya Bungoma? Kufikia sasa watu ya Bungoma ambao wamejisajili ni watu 290,000. Na watu wa Bungoma ni zaidi ya milioni 1. Mimi nataka wale wengine ambao hamjajisajili, usingojee kuwa mgonjwa ndio ujisajili. Unajisajili mapema ndio ukiwa mgonjwa tayari tumepanga ya saidia kwa mambo matatu kama serikali. Number 1, itatusaidia kujua zahanati yenu kuna wananchi wangapi, ndio tupange madawa ya kutosha, tupange madaktari wa kutosha, na pia tupange equipment ya kutibu watu ya kutosha. So you have a responsibility as a citizen, as we focus on matters of health, to be part of making it work by registering. Na katika hiyo kujisajili, Mumesikia ya kwamba malipo ni sisi ambao tuko na pesa, kwa sababu tuko na mshahara ndio tunalipa zaidi. Yule mwananchi wa kawaida mwenye hana kazi, hana uwezo, serikali ya Kenya itakulipia. Wewe kazi yako ni kujisajili tu basi, alafu ile ingine mnaniwachia, tutasukumana naye. Kama uko na uwezo kiasi kidogo, kuna wenye wako na uwezo ya kulipa 50,000 watalipa 50,000. Kuna wenye wako na uwezo ya kulipa 10,000 watalipa 10,000. Kuna mwingine ako na uwezo ya kulipa 1,000 atalipa 1,000. Kuna mwingine mwenye ako na uwezo ya kulipa 200 atalipa 200. Kuna mwingine kabisa hana uwezo yoyote, tutamlipia. Ama namna gani jameni? Si tuendelee namna hiyo? Lakini hiyo ninasema ya bima ni ya level 4, 5 and 6. Hii level ingine ya chini huku chini, matibabu itakuwa bila malipo yoyote. Wewe ukienda dispensary hapo, mambo yako tutakupangia vizuri. Ukienda hapo kwa zahanati, tutakupangia maneno yako vizuri. Tunaelewana watu wa Kapsokwony? Watu ya Cheptais? Watu ya Mount Elgon? Tumekubaliana? Mtajisajili. Hebu nione watu wangapi wamejisajili kwa hii mkutano, kwa hiyo mpango. Mumejaribu? Ala. Mimi naona network yenu iko juu sana. Haya, wale hawajajisajili nione kwa mkono. Ehe. Sasa nyinyi mnangojea nani? Nyinyi. Kwa sababu mimi naona hapa 60% ya watu wamejisajili. 40% bado wako hapo hapo. Unangojea nini wewe? Eh? Mwingine hapa anasema anangojea pesa. Wewe umesikia ile kitu mimi nimesema? Unangojea pesa ya kufanya nini? Kujisajili haihitaji pesa. Sijui itawaambia. Tafutia mimi tarumbeta Bishop nipigie hiyo watu wasikie vizuri. Kwa sababu mimi nasema saa hii hapa kujisajili haihitaji pesa. Mbona wewe hujajisajili? Mimi nahitaji pesa. Unahitaji pesa ya kufanya nini? Watu walikuwa wamelala. Okay, amkeni basi wale walikuwa wamelala ndio tusonge. So hiyo ndio mpango ambayo tunataka kuhakikisha kwamba Wakenya wote mambo ya afya, kwa sababu ni mambo ya muhimu, na hakuna Mkenya, hakuna mwananchi ambaye anapanga vile atakuwa mgonjwa. Kila mtu anakuwa mgonjwa kwa bahati mbaya, na tunataka mtu akiwa mgonjwa aende hospitali, na mambo ya kwenda hospitali isilete umaskini. Ati mtu anauza mali yake, mtu anauza ng'ombe, mtu anauza shamba, ati kwenda kulipa matibabu. We want to make sure that all of us move together. Na hiyo kazi tutafanya kwa bidii. Hizi zile kazi zingine zote mimi nataka niwaambie tutashirikiana. Mumesikia, mimi nitakuwa hapa the whole week. Mimi nitarudi hapa Misikhu ama ni wapi pale, tutakuja kuanzisha mambo ya stima. Tumewapatia watu wa hapa Bungoma bilioni 2.3 ya kuunganisha stima. Watu 24,000 wapya tutawaunganishia stima hapa Bungoma. Tunaelewana? Na hiyo kazi mimi nakuja kuanzisha hapo Wednesday. Ndio isonge kabisa. Na tayari contractors wako tayari wanaendelea na hiyo kazi. Mimi nakuja kuwapiga jeki ndio wasonge, na tuhakikishe ya kwamba stima tunasukuma kwa wananchi. Vile vile mumenieleza kuhusu mambo ya barabara. Mnipatie nafasi kidogo, kuna vile napanga mambo yenu ya barabara. Nikirudi hapa next time baada ya miezi 2-3 nitakuwa niwaambie barabara hii inakaa namna hii, barabara hii inakaa namna hii, ndio tuweze kusonga mbele pamoja. Kwa hivyo watu wa Cheptais, nimeshukuru sana. Mmeniambia maneno ya title deeds. Nitatuma ya kwamba title deeds zenu, tuko na title deeds karibu milioni 1 ya sehemu zingine za Kenya. Tunataka hizo zingine za hapa pia. Mimi nataka nyinyi, nishakubaliana na Waziri Oparanya, tunamwekea pesa ya seedlings, ya mambo ya kahawa, ya mambo ya chai, kwa sababu ile kiwanda mlituuliza hapa tujenge ya chai. Wakati nilituma waziri, alisema chai ile mko naye Tukiweka hapa kiwanda, hiyo kiwanda itakuwa ni economical kwa sababu hakuna chai ya kutosha. So nakubaliana na gavana wenu, amesema ameweka pesa ili awapatie miche zaidi, mpande chai zaidi. Mkishafikisha ile threshold, tutakuja tuwajengee factory ili muendelee na kazi yenu hapa. Na hivyo hivyo pia mambo ya kahawa tutawasaidia na barabara hiyo. Nyinyi kama wakulima mjue vile nilisema ya kwamba tutakuwa na taratibu na mpango ya kuhakikisha kwamba ile mbolea ilikuwa bei ghali, tutatumia pesa ya serikali kuipunguza bei. Si mbolea ilikuwa 6,000, 7,000 hapa? Si nilisema itakuja chini mpaka 2,500? Hata saa hii nikiongea na nyinyi, store tayari tumepanga mbolea ya mwaka hii yote iko saka alete, mtafutie yeye store hapa kasi. Saka. You cannot escape. Hakuna mahali utapitia. Si namna hiyo? Na deputy governor wetu wewe Mbatiany, sasa mtafute store hapa, nitaamurisha watu wa Cereals Board wakuje wasimamie mbolea ya hawa watu ipatikane hata Cheptais. Si namna hiyo? Na pia mtafanya bidii. Na mimi nawashukuru sana kwa sababu mumenisaidia kuzalisha chakula jameni. Bidii yenu, mbolea mmepata, Mungu ametubarikia na mvua, mmezalisha chakula. Hata wale watu walikuwa wanavaa sufuria kwa kichwa wameweka chini, si ndio? So tuendelee kuhakikisha kazi hiyo inasonga mbele. Kesho mimi naenda pale Mumias kwa sababu tumeweka mpango mzuri kwa mambo ya sukari. Sukari tulikuwa tunaagiza Kenya hii for 30 years. Mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tumezalisha sukari ya kutosha, na ni bidii ya wakulima wetu. Tuliwasaidia tukafungua ile kampuni zote ambazo zilikuwa zinasaga mambo ya miwa. Tumeweka taratibu ya sawasawa ya mbolea, tumeweka usimamizi wa sawasawa. Sasa hiyo sekta inazidi na kubadilika. Kesho naenda kulipa bonus ya kwanza katika mambo ya miwa pale Mumias. Thursday iliyopita mliona kwa magazeti ile program ya leasing ambayo ilikuwa imekwama kule kotini. Sasa tumeivunjilia mbali, tuanze tena upya kwa sababu kampuni yetu ya Nzoia hapa, kampuni ya Miwani, kampuni ya Sony na zile kampuni zingine zote tunataka kufanya vile tumefanya pale Mumias, ndio wakulima wa miwa wapate mambo matatu ya muhimu: kazi walipwe on time, na number 3, tuwe na pesa ya kulipa bonus. Vile wakulima wa kahawa wanalipwa bonus, tunalipa bonus ya wakulima wa Mumias. Itafuata wakulima wa Nzoia, kwa sababu tukipanga hiyo maneno yetu, na nimesikia viongozi hapa wakisema hii ndio mwaka ya kukamilisha mambo ya Nzoia vile vile, ndio wakulima wetu tuweze kutembea pamoja na tuwe na taratibu ambayo kilimo itaweka pesa kwa mfuko ya wakulima na pia ituzalishie chakula ya kutosha. Tuache kuagiza sukari, tuache kuagiza mahindi na hiyo vitu vingine kutoka nje, kwa sababu inatumalizia pesa zetu za kigeni, na vile vile wakulima wetu hawapati faida na tunawafaidisha wakulima wa nchi zingine. Kwa hivyo watu wa Mount Elgon, mimi nimeshukuru sana. Wewe mwalimu mkuu wa hii shule, nitakupatia milioni 5 uweze kukamilisha hiyo jengo. Na Kapondi ameniambia kuna ingine shule inaitwa Operation ama inaitwa nini hapa chini, na shule ingine huko, nitakusaidia milioni ingine 5 uende ukamilishe hiyo mashule mengine mbili, si ndio? Ati mnaweza shule inaitwa nini? Perestin. So otherwise, ndugu viongozi wa hapa, ndugu maaskofu, mimi nataka niwashukuru sana. Niwapongeze wale watu wamevaa nguo blue pale, watu ya Community Health Promoters. Hawa mashujaa ndio wanatusaidia katika mambo ya afya. Tulisema afya inaanza katika kila kijiji. So Nawashukuru sana Bwana Lusaka, wewe na mimi ndio tuko na in charge ya hawa watu. Wewe unalipa hawa nusu, mimi nalipa hawa nusu, tukisonga, na wanatusaidia sana. Wapigieni makofi jameni, na mtusaidie, sasa, na mtusaidie kusajili watu, mjue kila boma, muende kwa kila boma, mtusaidie kusajili wananchi, ndio tuwe na wananchi data na information ya kutosha, ndio tuweze kupanga mambo yetu ya afya kama taifa. Na mumesema maneno ya kule kwa msitu, nimesikia vile mmesema. Ile kitu tu mimi siwezi kubali ni miti kukatwa. Hapo siwezi kubali. Mnataka nikubali ati muende mkate msitu? Yes. Bora hatuendi hapo kwa kukata msitu, tutakubaliana ile mambo ingine. Lakini hapo kwa kukata msitu hapana. Tumekubaliana. Na tuko na mpango ya kupanda miti bilioni 15. Na mumesikia FAO watakuja hapa kushirikiana na nyinyi. Tupande miti ili tuhakikisha kwamba tuko na mazingira ambayo itatupatia hali ambayo itatusaidia kuzalisha chakula zaidi na kuendesha mambo yetu zaidi. Na hata ile mmesema to a forest so that we can move on together. So ndugu zetu, nawashukuru sana. Bishop wetu Bwana Naibei na viongozi wote wa dini, tunawashukuru sana kwa kutunenea neno la Mungu. Asanteni sana kwa maombi yenu, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hatutoki kwa Mungu. Tumekwama hapo, tumekwama kwa Mungu kabisa, tuko hapo. Hata wenye wanataka waseme waseme, lakini we believe in God and we have no apologies to make to nobody. Na tunajua, tunaelewa vizuri ya kwamba Biblia inatufundisha amebarikiwa mwenye kutoa kuliko mwenye kupokea. Na pia Biblia inasema tunamtolea Mungu. Sijasoma mahali ambapo inasema tunamtolea bishop ama tunamtolea mchungaji, tunamtolea Mungu. Na hapo kwa kumtolea Mungu tutakwama hapo kumtolea Mungu. Yes, kwa sababu hiyo ndio Biblia inasema. Ama namna gani jameni? Na tutasaidiana kujenga neno la Mungu because we are believers, not because we are politicians. Sisi tunajua mahali ya kutafuta kura, lakini tunajua mahali pa kuendea imani. So we will work together in that manner. So asanteni sana, baraka nyingi. Mambo ile ingine yote tutasuluhisha na hawa viongozi. Si Mungu awabariki jameni, na awatendee mema. Mungu awabariki sana, asanteni sana. God bless you.